Unaweza kujua hili kama utaangalia kwenye ofisi yako pale mahali unapotenda kazi, kwamba wewe na watumishi wenzako mkoje, unakuwa na huruma nao kiasi gani wanapokutana na shida, wanapokutana na dhoruba na misukosuko, unakuwa msaada kwao kwa kiasi gani? Wale wahitaji waliokuzunguka. Wakati mwingine unapika chakula unamwaga, lakini yupo mtu ambaye anahitaji, unamfikiria nini?
Nairobi Engare, kijito cha maji ya uzima.
Twende tukamrudishie Bwana utukufu, maana utukufu unamstahili Mungu aliye hai. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya.
Kwa sababu tumejidhani ya kwamba sisi ni wa milele hapa duniani, lakini Mungu, maisha yetu ni maua, maisha yetu ni moshi, maisha yetu yanapeperushwa baada ya muda mfupi sana, kumbe hatupo. Tupe neema kutafakari hivyo, na umetuambia baada ya maisha haya tutajihudhurisha mbele ya kiti chako cha enzi, na umetuambia hakika katika neno lako ya kwamba utatubagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, waliotenda mema kwa uzima wa milele, waliotenda mabaya kwa mateso katika jehanamu ya milele. Bwana, tutafakarishe hivyo ili tuondoe roho ya kiburi katika maisha yetu na tukutazame wewe uliye kiongozi wetu. Asante Bwana kwa ajili ya wasaa ambao tumetupa, naongoza tutafakari neno lako. Naomba e Bwana, takasa kinywa changu na hekima yako inikalie e Bwana, na maarifa yako. Nipokee neno litokalo kwako juu mbinguni, na niliseme kwa watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Asante. Naomba tufungue Biblia zetu, waraka wa kwanza wa Yohana Mtume mlango wa pili. Fungua kutokea kule mwisho, ndani kitabu cha pili kutoka mwisho. Waraka wa Yohana mlango wa pili mstari wa 7 hadi wa 11. Ninasoma katika jina la Yesu. Wapenzi, siwaandikie amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Amen. Tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunaambiwa jirani wetu, jirani wetu. Na katika lile somo ambalo tumetangulia kulisoma, tumesoma habari za yule mwanasheria. Mwanasheria yule alimwendea Bwana Yesu, na Biblia inatuambia kwamba alimwendea kwa maana ya kumjaribu, na anamwambia Bwana, katika amri zote ni amri ipi iliyo kuu? Lakini Yesu anajua mawazo yake, Yesu anajua nia yake, na Bwana Yesu anamwambia, kwani wewe hukusoma katika Torati? Akamwambia nimesoma. Na jibu la Bwana analomwambia, anamwambia katika zile amri, akamwambia ndiyo nimezishika, nazo ni mpende jirani, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Lakini amri ya pili ambayo yafanana nayo ni hii, nayo mpende jirani yako kama nafsi yako. Na tunaambiwa kwamba yule mwanasheria akitaka kujifanya kwamba yeye ni mwenye haki, anamuuliza Yesu, na amri ipi ni ipi? Amri hizi ni ipi? Akamwambia mfano wa yule mtu aliyeangukia katikati ya wanyang'anyi. Yule aliyeangukia katikati ya wanyang'anyi amepigwa, anahitaji msaada. Lakini tukaambiwa kwamba walipita watu wawili pale.
Kuhani alipita akamkuta yule mtu ambaye amelala pale kwenye ile bonde la kutisha, lakini tunaambiwa yule kuhani alipita kando akaenda zake na hakumsaidia. Lakini akapita Mlawi, hali kadhalika naye vile vile akapita kando, hakumsaidia. Lakini akapita Msamaria. Na Msamaria walikuwa ni Wayahudi lakini wapagani, walikuwa ni watu ambao walikuwa watu wa mataifa, watu wasiomfahamu Mungu. Lakini anapofika pale, anapoona yule mtu alipojeruhiwa, anamhurumia, anampa msaada kwa mali zake, anampa msaada wa muda wake, anampa msaada wa matibabu. Na Bwana anamuuliza sasa, katika hawa watatu, wewe unadhani kwamba ni nani aliye jirani yake? Akamwambia ni yule aliyemhurumia. Akamwambia sasa, enenda ukatende hivyo nawe utaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwandishi hapa anatuambia kwa habari ya amri kwamba haandiki amri mpya, anasema ni amri ya zamani, na amri ni agizo, ni agizo linalotolewa na mamlaka iliyo kuu, ambalo lile agizo linapaswa kutekelezwa bila shuruti. Kwa hiyo mamlaka ikitoa amri, imetoa agizo ambalo lazima litekelezwe. Amri haina uchaguzi kwamba mtu atekeleze au asitekeleze. Amri ikitolewa lazima wote waitekeleze, na asiyefanya hivyo atakuwa hatiani. Na katika Agano la Kale amri ziliandikwa katika vibao, lakini katika Agano Jipya lililopo amri za Mungu zinaandikwa katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Amri za Mungu ziko katika mioyo yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mwanadamu, kama huyu mwanadamu ameruhusu Roho Mtakatifu akaingia, si lazima asimame na kujitangaza. Kile kilichomo ndani ya moyo kinaakisi maisha yake. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu yuko ndani ya mwamini, Roho Mtakatifu yuko ndani ya maisha ya Mkristo, hatuhitaji kuambiwa tuwapende majirani zetu. Ukikuta Mkristo hana upendo kwa jirani yake, hana upendo kwa ndugu zake, hana upendo na watumishi wenzake, huyu Mkristo umewekea alama ya ulizo. Hata kama atajitangaza kwa nguvu zote kwamba yeye ameokoka, kwamba yeye anampenda Bwana. Maana mtu anaweza kusimama akasema mimi nampenda Bwana, niliokoka tarehe fulani, lakini angalie maisha yake, angalie mahusiano yake na wale anaoishi nao, kwamba ana upendo. Kwa sababu lazima mtu anapompokea Bwana Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake, na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake ndiye anayetoa ushuhuda wa maisha ya huyu mwamini. Bwana asifiwe. Kwa ndio maana neno la Mungu linatuambia hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa imani. Hatuko chini ya sheria, Huyu mwamini. Amri ya Agano la Kale ambayo iliandikwa katika vibao ilisema mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini amri ya upendo, amri ambayo iko katika mioyo ya waamini inasema wapendeni adui zenu, watendeni mema wale wanaowaudhi, wale wanaowalaani watendeni mema, na mwaombee wale wanaokutumia vibaya. Kwa hiyo swala ambalo unaweza kujipima tu kwamba unawapenda wale ambao unadhani ni adui zako. Kuna siku moja nilifundisha mada nikasema Ukristo si jambo nyepesi kama tunavyodhani. Yaani kuitwa Mkristo na ukawa ni Mkristo kweli si jambo nyepesi, ni kama mtu anayekwea mlima mrefu. Kwa nini? Kwa sababu utapaswa kumpenda adui, utapaswa kumtendea mema yule anayekulaani, na unajua kabisa anakulaani na anakutakia mema, lakini wewe unamtendea mema. Utapaswa kumwombea yule anayekutuhumu na kukufanyia mambo mabaya. Huo ndio Ukristo. Na kama utasoma Biblia utakuta kinyume cha hilo, hutaliona. Na Yesu akasema, na vile vile mnavyotaka watu wakufanyie wewe, fanya hivyo hivyo kwao. Yaani lile ambalo unalitamani kwamba watu wakufanyie, kama unataka watu wakuheshimu na wewe waheshimu. Kama unataka watu wakupe misaada na wewe wape misaada. Kama unataka watu wakuombee na wewe waombee. Na Yesu akasema kwa jinsi hiyo mtakuwa wana wa Aliye Juu, mtakuwa wana wa Mungu. Kwa kuyatenda haya ambayo nimeyatamka, ndipo utakapokuwa mwana wa Mungu na si vinginevyo. Si kwa maneno ya kinywa, lakini kwa maneno, kwa matendo ambayo yanaakisi kile kilichomo ndani yako. Asema kwa maana yeye Mungu huwanyeshea mvua wema na wasio wema. Yeye Mungu wabariki wenye shukrani na wabaya pia. Na mzee Yohana hapa anasema maisha ya wokovu, maisha ya Ukristo ni nuru. Na Biblia inasema sana kuhusu chuki. Biblia inasema mwenye chuki hajaokoka. Mwenye chuki hana Ukristo mkamilifu. Mwenye chuki bado yumo gizani. Ule mstari wa 9 tuliosoma kwenye ile somo hili somo amesema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye humchukia ndugu yake yumo gizani Yaani ina maana kuna kusema kwa mdomo. Kwa hiyo kama unasema kwa mdomo kwamba wewe uko nuruni, au unasema ni Mkristo mkamilifu, au unasema umeokoka, anasema yeye asemaye hivyo kwamba yuko nuruni, lakini ana chembe ya chuki katika maisha yake, anamchukia jirani, anamchukia ndugu, anamchukia mtumishi mwenzake, anasema huyo ajihakikishe kwamba yumo gizani. Kwa hiyo ujue kwamba ukisema umeokoka, ukisema ni Mkristo mkamilifu na huku unamchukia mwanadamu mwenzako, basi utakuwa bado uko gizani na hujaifahamu kweli ya Mungu. Katika Yohana hiyo hiyo mlango wa 3 mstari ule wa 15 anasema mwenye chuki ni muuaji, kwamba kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Sawa na mtu aliyeua kwa sumu, sawa na mtu aliyeua kwa kupiga, sawa na mtu aliyeua kwa namna nyingine yoyote. Anasema ile Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 15 anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Muuaji hana uzima wa milele. Na kama una chuki ya namna hiyo, na wewe huna uzima wa milele. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kumbe yote aliyemchukia mtu tunaambiwa ni muuaji. Na hili unaweza kuliangalia kama utatazama majirani zako, utatazama kaskazini kwako unaoishi nao ukoje nao, utaangalia magharibi kwako unakoishi nao ukoje nao, kusini kwako na mashariki kwako, kwamba ukoje na wale watu. Unaweza kujua hili kama utaangalia kwenye ofisi yako pale mahali unapotenda kazi, kwamba wewe na watumishi wenzako mkoje, unakuwa na huruma nao kiasi gani wanapokutana na shida, wanapokutana na dhoruba na misukosuko, unakuwa msaada kwao kwa kiasi gani. Lakini wale wahitaji waliokuzunguka, wakati mwingine unapika chakula unamwaga, lakini yupo mtu ambaye anahitaji, unamfikiria nini? Naomba praise msimame kwenye maiki zenu, fungue wimbo namba 189. Kumalizia hapo. Tutaimba washarika wote taratibu, ukitafakari, na kama kuna namna ambavyo wewe na wanadamu wenzako wako vizuri, hebu endelea kumwambia Mungu akusamehe na uanze maisha mapya katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Hapa nikikuinamia, uangalie mahusiano yako na ndugu zako, mahusiano yako na majirani zako, mahusiano yako na watendakazi na wewe, mahusiano yako na mwanadamu yeyote. Kweli kama utamwinamia Mungu, muinamie kwa kumaanisha. Twende praise, fungu la mwisho. Mungu Mwenyezi, Baba Mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye upendo katikati ya wanadamu, walishuka duniani ukavaa mwili kama mwanadamu, ili Bwana aweze kuchukuliana na sisi katikati ya madhaifu yetu. Tunakiri kwako ee Bwana, tunakuinamia wewe, tunapiga magoti kwako Mungu wa milele. Tunapoenda kutubu ee Bwana pale mahali ambako tumebeba chuki kwa majirani zetu, tumebeba chuki kwa wanadamu wenzetu, tumebeba chuki kwa wale ambao tunakutana nao katikati ya maisha yetu, na hata wale ambao walitujia ee Bwana wakihitaji misaada yetu, na tulikuwa na uwezo wa kuwasaidia, lakini Bwana hakujua kwamba umetupa sisi mali na fedha ili tuweze kuwasaidia na hata wale wahitaji. Mungu hakufanya hivyo. Tumewasaidia wale watu wenye uwezo, tumewasaidia wale watu ambao tunajua na watatusaidia, lakini Bwana tukashindwa kuenenda katika neno lako kwamba umetupa ili tuwasaidie wale maskini, tuwasaidie wale wahitaji, tuwasaidie Bwana Mungu. Umetupa akili ili tugawe wenzetu akili zetu kwa kuwashauri, kwa kuwaelekeza, kwa kuwaombea. Lakini Bwana tumejenga chuki kwa maadui zetu, tumeombea wanadamu wenzetu mabaya. Naomba uturehemu Mungu. Zaidi sana, omba kitu kipya ndani yetu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kupendana, moyo wa kushirikiana katika mambo yote. Bwana, inua kanisa hili kama lilivyo kanisa la Agape, tupendane sisi kwa sisi, tushirikiane sisi kwa sisi, lakini Bwana tuwapende wanadamu wenzetu popote pale ambako tutakutana nao. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu.